Nipo next online inshallah, heri inshallah.
Naam, naam.
We mbishi. Okay brother, tutaanza hapa, tutaanza kuhusiana na life yako na business journey yako, na ningependa uanze kujitambulisha.
Naam.
Karibu sana uweze kujitambulisha YB, watu wamjue YB Printing Solution ni nani?
Kabisa. Kwa majina naitwa Mbarak Kama, but huwa natumia tu Kama huwa. Na biashara, yani hilo YB Printing Solution ni jina langu la biashara.
Okay, kwa nini jina YB na sio labda Mtangatifu Printing Solution ama kutumia jina lingine? Kwa nini ukatumia jina YB?
So unajua YB ni short form ya yule boy. YB ni short form ya yule boy. So mimi after kumaliza high school hapo I think 2016 nilikuwa na nickname, nilikuwa natumia nickname inajiita yule boy.
Naam.
Sasa nilivyoingia kwenye biashara nikaona haina haja tu nitafute tu jina lingine, acha nitumie tu neno yule boy ino, lakini ni short form, yani niweke tu Y na B. Alafu kwengine nikamalizia Printing Solution.
Oh, kwa sababu tayari la kuwa jina watu wengi wanalifahamu.
Kwa sababu alikuwa anajulikana tayari yule boy yule boy, lakini ndo
So ukachukulia nafasi, yani wakuchukulia chance kuwa jina lishajulikana, wacha nitembee nalo. Okay, ulianzaje anzaje ino idea yako ilikujaje ino idea ya printing?
kabisa katembea. So ino idea ilikuja mimi after ile kumaliza high school nini nini hizo, so, unapata ile time unabidi ujihusishe husishe ile usiku tu mtaani ile ukaa. Sasa venye nilikuwa na zile jina langu yule boy, nikaanza kutengeza t-shirts za yule boy, lakini sio mimi akuwa na print. Nachukua napeleka, nachukua napeleka kwa mtu mwingine, wananifanyia na kuja huku.
Unapeleka kwa mtu mwingine.
Sasa venye kuwa ni zangu hizo t-shirt, watu wakaanza kulikubali ile jina yule boy yule boy. Sasa zikabidi nizifanye tu kama za biashara, natengeza naja nauza, natengeza naja nauza. Sasa ikaja ile, nikaja na idea, kwa nini nisitengeze mwenyewe kuliko ile niende nikatengeze mahali kwengine ambapo kuna pesa, yani kuna faida ambaye napata faida lakini pia ni kidogo. Sasa nikaja na ile idea, kwa nini nisitengeze mwenyewe hizi t-shirt? Nikae nauza mimi mwenyewe, yani nafanya kila kitu mimi mwenyewe. Ndo wazo likanijia hapo, ndo nikawa na hiyo
Hiyo ukaanza hiyo.
business ndio ikatokea hapo.
Kile kikubwa kilichokuinspire yani ya kuwa lazima na mimi nianzishe ino biashara ni kitu gani?
Kitu kikubwa ambacho kilini inspire ni yani hapa mtaani kwetu, yani ile ni ile huku kwetu Likoni ilikuwa ile hakuna mahali ambapo watu wanaweza kufanya printing. Ni yani ukitaka kitu ni utoke hapa uende zako town. Sasa ile kuna ile mpaka nitoke hapa niende town nikafanywe kitu fulani. Kwa nini mimi sifanye iwe hapa Likoni, iwe watu wanakuja tu hapa hapa Likoni, ile ni wapunguzishe hizo safari za kutoka hapa kwenda town, kutoka hapa kwenda town. Nikaja na hiyo sasa hiyo. Naam.
Kwa hiyo inspiration ilikuja ile kuwapunguzia safari na watu wasipate tabu kuvuka vuka yani.
Ya watu, watu kuvukavuka, msongamano hapo feri.
Okay, kile kitu cha kwanza yani ni kitu gani cha kwanza ambacho wewe ulianza kukiprint? Yani ushafungua biashara yako, kitu cha kwanza ulichokiprint na ukakiuza?
Mimi nilivyoanza kuanza hizo biashara za printing, kuna mdada fulani hivi ndo alinipatia oda. Alikuwa anajiita Shiro. Na oda yake nilimwambia tu mimi na print, na yeye akaniambia mimi nina safari nataka niende sehemu fulani, niko na hoodie yangu but iko plain nataka iprintiwe.
Naam.
Sasa nikachukua hiyo nikamwambia wewe nipatie mimi nitakuprintia. Although sikuwa ile ati niko perfect ile ati naweza, nilijiamini tu ile, nikamwambia wewe nipe kazi, mimi niko sawa nitakufanyia.
Naam. Naam.
Haikutoka ile perfect mpaka leo, yani haikutoka ile perfect, lakini nilisikia ile yani naweza yani. Yani na wewe nilikuwa na ile naweza kumbe pia mimi, lakini haikuwa ile perfect ile ambayo inavyotakikana ikue.
Naam. Kwa hiyo katika sales yako ya kwanza ni hisia gani ambayo uliipata kuwa nimepata mtu ameniamini, nimemprintia na nimeuza? Ulipata hisia gani katika sale yako ya kwanza?
Yani nilisikia yani faraja sana. Japokuwa si kutoka hivyo wenyewe, yeye mwenyewe pia aliridhika, lakini kimi mwenyewe kama printer najua ino kazi si safi venye atakikana iwe, lakini nilisikia ile raha kwa sababu yeye amekubali.
Nimebahatisha. Naam.
Lakini kimi Najua hii kazi bado.
Kwa hiyo katika hiyo wakati wako wa kukosa ile kujiamini, ni njia gani ambayo uliifanya ili kuwa perfect zaidi ili mtu mwingine akija uweze kufanya kwa ubora zaidi? Ni kitu gani ambacho ulikifanya?
Mimi daily huwa Mi daily huwa naamini ni huwa nasema ni consistency, consistency ya kitu. Unafanya kitu hapa mara kwa mara, mara kwa mara, yaani inaenda zinakuja zile kazi. Mimi kazi zangu za mwanzo nilikuwa nazo picha kwenye ile TikTok yangu nyingine, sema zilipotea.
Naam.
Kazi zangu za mwanzo zilikuwa haziko safi vile, but unaenda huku ukiimprove, unaenda huku ukiimprove mpaka sasa ukimfanyia mtu kazi anajua ino kazi ni safi, haina yani, hakuna kazi za era.
Naam. Naam. Naam.
Inaenda ikiimprove.
Sasa unafanya kitu na uhakika yani ya kuwa hichi nafanya na atakipenda.
Na uhakika nacho, na uhakika nacho.
Okay, swali langu lingine ni challenge gani kubwa ambayo unaipitia katika ulioweza kuipitia katika mwanzo wa biashara yako?
Challenge kubwa ni capital. So unajua kila kitu huwa ni capital.
Eh,
Hapo kwenye maokoto hapo ndo challenge hapo.
na uliweza ku
Sasa hapo ndo challenge hui overcome vipi? Kuna time kuna printing kama printing ilikuwa naifanya kama ile part time, sikuweka tu kama ile business yangu yani ile yenyewe.
Naam.
Nilikuwa niko na kibarua chengine huko kama nilikuwa na kibarua chengine.
Thanks Lumet. Naam.
Sasa kwa ninaifanya tu kama part time huku na save save vipesa, nasema "Ah, ipo siku at least nije niamke amke huko kwengine." Mpaka kwa kuna watu wananiuliza, kuna time kwa mtu ananiuliza mbona kama sahii printing umpunguza, naambia ah, kuna mipango naifuatilizia, ikiwa sawa mtaniona huko na full force.
Oh, kwa hiyo hukupata support kwa mtu mwingine, kwa kuwekeza kwako wewe mwenyewe ile ndogo ndogo nini?
Ile kuwekeza ndogo ndogo, kuwekeza ndogo ndogo, ehe, mpaka kaona ile inaweza sasa ndo napotaka.
Ukafika pale mahali unapo. Sawa sawa. Okay, kuhusiana na hapo. Okay, katika TikTok na online, kwa sababu kama ulivyosema hapo story ya nyuma kuwa ulikuwa na akaunti yako ambayo umepoteza picha nyingi. Hiyo TikTok yako ya kwanza ni chanzo gani kilileta mpaka TikTok yako ikawa banned?
Yaani hiyo mimi hata huwa nikiulizwa kama saa hii sijui, yani kwa sababu niliamka tu kama kawaida nikashika simu najaribu kuingia tu live, yani najaribu kuingia tu TikTok hivi, ikaniambia akaunti yako iko banned. Ah, sikujua tu sababu, akaniambia appeal. Ah, nikajua tu acha nitoke nzime simu niwashe simu maybe, sijua kuna zile wasema acha nizime simu niwashe nione kitu kama kita wawasha wafanye hivi kitu bado yani.
Watu. Sasa ni ilikuwa affect vipi katika masuala na biashara, kwa sababu najua wateja wengi muda huo unakuwa unawapata. Thanks Lumet, thanks Lumet.
Aha, yani ilini affect sana lakini ilini affect sana kwa sababu ilikuwa ni ule wakati ilibaniwa wakati wa mwezi wa yani ilikuwa bado kama I think ilikuwa tu bado kama mwezi tufike ile Eid kubwa hiyo.
Ilikuwa affect vipi? Naam.
Sasa na huwa hizi Eid hizi unapata hizi Eid hizi huwa wateja kwangu huwa wateja ndo huwa ndo nina wateja sana, ndo nafasi yangu yani ndo hizo hizo wakati wangu ambao umfika huo.
Naam. Naam. Ndio nafasi yao kule. Naam.
Lakini sasa ile wakati akaunti impotea, Idi bado kidogo, sasa ndipo wabaki waangalia, ah, sasa hapa nitafanya nini hapa, akaunti ndo imeenda hivyo, najaribu kwa appeal bado, najaribu kwa appeal bado, nikasema
Okay, ni naam, endelea.
Lakini sasa nilikuwa na hii backup account yangu, hii ni backup nilikuwa nao kutoka hapo mwanzo, nikasema ah, acha niamke mke nayo ino ino, maana alikuwa sina option sasa.
Naam. Naam. Okay, ni lesson gani ambayo umejifunza baada ya akaunti yako ambayo ulikuwa unaitarajia katika vitu vingi kufungwa?
Hiyo lesson ambayo ninajifunza hapo yani lesson ambayo ninajifunza yani ni yani nisitegemea yani, maana najua kama ni kitu ni ile mimi yakuwa na depend sana on TikTok. So na watu unaweza pitia account yangu yani kila kitu yani ile TikTok yani na post kitu natarajia kitu kiende viral kinipatie customer. Yani ni ile akuwa nategemea sana TikTok. Ndio yani ilinipa funzo nisitegemee sana yani TikTok yani kudepend kitu kimoja. Yani nikambe nategemea huku huku Yani pakija kuharibika sina mahali kwengine pa kushikililia.
Mm. Okay.
Sasa ndo nikasema.
Mm. Naam.
Naam, tuendelee.
Okay, kwa swali langu lingine ni njia gani ambayo TikTok imekusaidia katika biashara yako ya printing na imekukuza vipi TikTok yani?
TikTok inisaidia sana. So unajua TikTok haiko kama ile, tuseme TikTok haiko kama ile Facebook ambapo utaposti kitu wale wale watu ambao uko nao wataona hao hao.
Naam. Naam.
TikTok ni ile unaweza posti kitu na ulale uamke asubuhi uona DM zimezidi, kitu kimeenda viral.
Naam.
Sasa huwa inanisaidia na hapo kitu yani washtukizia tu kitu imeenda viral. Haujatarajia yani kama kitaenda viral. Yani waamka tu waona tu hii pesa ngapi, ino pesa ngapi, nataka jezi ya timu fulani, timu fulani.
Naam.
Hiyo ndo yani TikTok yani imenisaidia sana na hapo yani. Yani matarajio yani yamekuwa sijatarajia, ni vitu ambavyo sijatarajia yani.
Makubwa.
Wala utarajii kutoka TikTok.
Okay, ni challenge ni naam.
Waposti
Endelea hapo waposti.
ni mfano unaposti video hapa ina views kama 200, unaposti video nyingine na views kama 300, then unaposti nyingine na laki.
Naam.
Sasa yani washtukizia shtukizia tu waona tayari wateja wazidi hapo ma inbox hapo.
Mashallah. Okay, katika hiyo biashara yako na online ni challenge gani ambayo umeipata kwa wateja wako ambao unakutana nao online? Challenge kubwa.
Uaminifu, uaminifu. Like kama mtu anataka kupatie order.
Naam. Okay, katika hiyo biashara yako na online ni challenge gani ambayo umeipata kwa wateja wako ambao unakutana nao online? Challenge kubwa.
Uaminifu, uaminifu. Like kama mtu anataka kupatie order, ye yuko hiyo side nyingine ya huko town, anataka afanye payment on delivery, then hapo hapo ni jezi anataka, maybe ni jezi anataka iprintiwe kabisa, ambapo kihiyo kimimi mimi siwezi ruhusu hiyo, kwa sababu mimi naweza nikaprint jezi then wewe mi nitaka nikufanyie delivery huku maybe umpotea online, jezi nishai print, hakuna venye nitaifanya sasa, maana nishai print venye wataka wewe, hakuna mtu ambaye nitamuuzia.
Naam. Mm. Naam. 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 Kabisa. Mm. Naam.
Alafu challenge nyingine ni hao watu ambao wajuana nao, like kama Kisiki cha Mpingo, wewe unipatie, uniambie niprintie kitu fulani kitu fulani, mimi wewe
Naam.
nakujua vizuri sana, nitasema ah, huyu ni mwanangu haizi nisumbua, nachukua jezi mimi na kuprintia vizuri, then malipo sasa tuanza kusumbuana sasa hapo, kwa sababu ninakuamini mimi, lakini wewe anza ile tuanza kusumbuana sasa, nakwambia vipi, wajuana, wewe antia huku antia na huku, ambapo mwisho wa siku mimi ndo naingia hasara sasa.
Kwa sababu twajuana. Sasa ni njia gani ambayo umetumia kuepukana na vitu kama hivyo ama kuepukana na mitihani kama hiyo ya kuwa mtu yuko mbali wewe umfanyie ndo sijui akalipe kwenye delivery ama ino na watu wa kujuana? Ni njia gani ambayo umeitumia ili kuepukana na mitihani kama hiyo?
Mimi tu wa njia ambayo wanatumia, namwambia tu client, kama uko na mtu yuko karibu, mwambie tu aje, mwagize tu aje dukani.
Mm. Naam.
Kama yani uko na hizo trusting issue hizo, mwambie tu mtu aje dukani. Kama unatuamini, toa kazi tukufanyie delivery. Unatulipa tunakufanyia. Hatufanyi payment on delivery, huwa hatufanyi hizo. Labda ikae ni jezi unakuja tu dukani unachukua tu hivyo hivyo, tutafanya payment on delivery.
Naam.
Lakini kama twa print huwa hatuwezi.
Okay, kwa haraka haraka tena. Kwa hiyo kwa mfano mtu anayetaka kuanzisha biashara kama hiyo yako kwa siku ya leo, ni idea gani ambayo utampa ama ni advice gani ambayo unaweza mpa?
Na maybe kama anaanza hiyo biashara na mimi maybe ana capital ama hana, hilo swali. Ana capital ama hana?
Tuseme ana mpango tu wa kuanzisha sasa, na wewe ndio umepewa nafasi, hajasema kama ana capital ama ana, yeye anakuambia bana, mimi nina mpango wa kuanzisha printing bwana nini mahali fulani, labda ashaona kuwa kuna fursa. Sasa wewe ni kitu gani ambacho unaweza mshauri?
Mimi kitu ambaye naweza nika-advise mtu kama anataka kufungua hizi mambo na printing,
Mm. Mm.
asitarajie yani hawa watu, yani asikuwe na circle ndogo.
Mm.
Yani hii circle yake isikuwe ndogo, yani kama ile atarajie tu mimi nafungua mahali na best yangu hapo Kisiki cha Mpingo atakuja print sijui hivi, hata kuja daily.
Naam.
Asitarajie hivyo, alafu atengeze yani circle iwe kubwa, Then kitu chengine ajue kitu huwa nasema mtu tu ajue kuongea na mteja, hiyo ndo muhimu.
Kauli. Kauli.
Ajue kauli yake yani iwe vizuri kabisa, yani akuwe tu ile vizuri, alafu tu amini tu, yani unaamini tu wateja watakuja, lakini wewe ukiulizwa usikiki hapo itakuwa ngumu hiyo.
The humbleness ndani yake. Ukiulizwa hivyo wasema hivi, ukiletwa hivyo waleta story hivi.
Kwa hivyo wewe wampeleka mteja na huku itakuwa sasa itakuwa mizozo hiyo.
Kwa hiyo mtu lazima awe na humbleness, ajipange hiyo kujiwekeza wekeza kidogo kidogo na asiwe na matarajio.
Mpango
Asante sana.
Asiwe na matarajio yale ya mi nafungua nawekeza laki natarajia mpate laki, haiendi hivyo huwa.
Naam.
Inachukua time, inachukua time.
Waalaikum salamu mjomba, nakuona mjomba. Thanks for joining hapo kama vipi. Okay, ni dili gani kubwa ambayo imeweza kukupush yani katika hiyo biashara yako na ukasema yani ino dili yani ikirudi nyingine kama ino ama mbili kama hizi yani mimi maisha nimeyapatia?
Dili, acha nianze na dili ambayo naweza sema ilinitoa, then alafu niseme dili ambazo huwa nasema hizi zikija huwa nakula sana.
Naam.
Dili ambayo ilinitoa yani ni yule ya marehemu yule habari zenu, habari zenu. Ajua mimi ndo ni mtu wa kwanza ambaye nilitengeza zile t-shirt za habari zenu.
Naam. Mashallah.
Then alafu baadaye watu wakawa wanatengeza zao. Mimi ndo ni mtu wa kwanza kuzitengeza na zilienda sana, ambapo niliuza pieces kama almost 200 pieces. Yaani zilikuwa pieces nyingi.
Naam.
Sasa hiyo ndo biashara yani ni dili ambayo najua hiyo ndo ilinitoa kwa game. Maana hiyo ndo ilinitoa mpaka nikafikia huko mwenyewe nasema. Then akajulikana YB, YB, ehe.
Akajulikana YB.
Alafu zenye ambao wanasema huwa nataka zirudi, huwa mimi huwa naomba zile Idi huwa zaja hapa kwa hapa.
Naam.
Yaani naomba yani kama kwa mwaka tuna Idi kama tatu hivi.
Hatari.
Kwa sababu zile Idi huwa zile t-shirts za Idi huwa kwangu huwa zaenda sana mashallah. Yaani huwa zinaenda sana.
Okay. Swali langu lingine ni katika biashara yako, kwa sababu biashara yako unajua ina changamoto katika masuala na printing, kwa sababu mimi mwenyewe nisha print lakini miezi ya nyuma kibao. So wewe ni njia gani ambayo unaifanyaga kumfanya customer aweze kurudi tena yani?
Kama kuna mahali ninataja hapo, lakini acha niregelele tena. Kujua kuongea. Yaani ona mimi kama wewe venye tulijuana,
Naam.
the way venye huwa tuongea, mtu hawezi sema mimi na wewe hatujawahi onana.
Kabisa.
Yaani venye tunaongea, yani mimi najua kuongea, yani tunaongea, naongea vizuri na customer.
Kauli.
Customer no, kauli niko nayo, yani naongea vizuri na customer, yani hata ukimfanyia kazi anajua yule kijana wa pale ni mzuri mashallah. Yani hata hana majibu hana nini, yani mpaka anakuwa na ile hamu anaweza kuja tu akasema sema nakuja tu nikusalimie. Haja kuja kuprint t-shirt, anakuja tu akusalimie.
Mashallah.
Kwa sababu ongea vizuri.
Naam, shukran sana. Okay, kwa haraka haraka kuna maswali ambayo nitakuuliza.
Naam.
Hayo maswali una dakika 3 kufikiria, yani usichukue muda mwingi, unakuwa unajibu na kuuliza wewe unajibu, sawa?
Naam.
Katika kuprint t-shirt na mug gani ambayo unachagua?
T-shirt na mug.
Naam.
T-shirt ama jezi ama mug? Jezi ama t-shirt? Unajua kuna tofauti.
T-shirt tu, t-shirt za kawaida, chana na jezi. T-shirt ya kawaida na mug gani ambayo unaenda nayo sana?
Na prefer mug.
Na prefer mug. Katika jezi na mug gani ambayo inakutengezea faida zaidi?
Jezi.
Okay, small loyal client ama big deal gani unachukua?
Small loyal client ama big deal?
Naam.
Hilo swali nalo mizozo. Sasa, wajua uweza ukachukua big deal, uweza ukachukua big deal na hairudi tena. Mi nita prefer na small loyal client kwa sababu anaweza niletea watu wengine.
Naam.
Big deal inaweza kuja once na isirudi tena. Kuna mtu anauliza mag ni how much? Ni 650.
Naam. Okay. Money today, fame tomorrow. Which one ambao unaenda nayo?
Money today, fame tomorrow.
Naam.
Jomba, umenipangia money today, fame tomorrow.
Naam, unakwenda.
Mimi I choose ni heri I choose fame tomorrow. Money today ajua pesa. Pesa. I choose fame tomorrow.
Okay. Swali lingine ambalo kidogo pia litakupa changamoto pia na maybe utakwenda kujipanga zaidi. If TikTok waamue wanaibani na ino account kwa sababu nyingine ilibaniwa ambayo tayari ilikuwa imegrow. If TikTok wanaamua wanaibani na ino account, what's your B plan?
Ni, naanza tena, sitakuwa sina option sasa.
Naam. Okay. Pole sana.
Naanza tena.
So ni changamoto ambayo nakupa ambayo unaenda ukakae chini uweze kufikiria ni vipi ya kuwa TikTok ikibaniwa, kwa sababu najua social media ziko nyingi. Kuna Instagram, kuna Facebook, wewe na bado watu wanakuwa wana make, na pia naona WhatsApp kule unafanya vizuri.
Kwa nyingi.
Okay, nataka uweze kudescribe biashara yako ama safari ya biashara yako kwa neno moja tu.
Kwa neno moja describe.
Na hiyo safari yako ulivyoanzia mpaka ulipofikia uidescribe kwa neno moja.
Huwa mimi utafanya nijikune kichwa. Yaani mimi nasema huwa daily huwa nitarudi pale pale kwa kila kitu. Subra. Subra, yani subra ya kitu ambapo ungekuwa ni mtu mwingine hapa ungekuwa ali give up kitambo sana, but subra, unakuwa tu na subra na kitu, yani unakuwa ni describe vipi ino una
Tuseme tu sawa sawa, nimekuelewa. Yani safari yako kuanzia ulipotoka mpaka ulipofika imejengwa na subra. Asante sana. Okay, kuna watu ambao wana maswali, kuna watu ambao wanaona wanataka kuweka oda, kuna mmoja yuko hapo chini. Kwa hiyo kwa hizo dakika zilizobaki chache, kwa sababu kidogo tumechelewa, ambaye anataka kuongea kitu na YB ana ruksa ya kupanda, ambaye ana swali ana ruksa ya kupanda kuweza kuuliza swali, kama ni kuweka oda then atakuelekeza vile ambavyo. Nafasi ni yako wewe ambaye uko hapo chini, ambaye umetap tap, ambaye umetuma rose, tunashukuru sasa. Kwa hiyo mwenye kuhitaji lolote, mwenye kutaka ku communicate na YB unaweza kumfollow pia. Make sure unamfollow, make sure unakwenda una like video. Una swali saizi, una ruksa ya kupanda. Tuma request upande, umuulize YB maswali mawili matatu, mengine atakuelekeza. Feel free, feel free kupanda.
Bismillah.
Yeah. Mwenye swali, naona kuna mmoja hapa anasema nataka magi ya mtoto wangu Sunday. Kama huwezi kupanda, huwezi kuuliza swali, unaweza mfollow then utaingia inbox pale tap tap tap. Namwaminia kijana wangu, yaani ukiweka tu message yako haiwezi kufika muda wa kuchelewa. Lakini unapopewa namba bana ya WhatsApp usiku usiku pia jamani, msipige simu sana, wengine huwa tumelala.
Simu. Kabisa.
Kwa hiyo make sure unafika hapo kwenye mambo vipi YB cake toppers watengeneza.
Hapo.
Haya, Nadia knocking, Nadia anauliza cake topper unatengeneza?
Nadia, hiyo sitengenezi, lakini niko sure by next year inshallah tutakuwa tumefikia hapo, tutakuwa naweza nikakutengezea.
Namuona Zonto pale anasema namkubali YB sure sana. Jirani nitakutafuta wewe. Sawa jirani, nitafute mimi na namba nitakupa bwana ya mwenye kuprint inshallah. Naona watu kibao wanakubali.
Zonto kama Zonto.
Kuna mmoja hapo anasema mashallah YB best trusted brand, big up bro, aminia sana. Kazi nzuri sana.
Shukran.
Umefika Dubai kwenye Power of Love, asante. Namuona mjomba pale anasema dogo mpambanaji, nakukubali mwanangu, kwa hiyo endelea kufanya kazi nzuri. Fact YB customer service on point, best customer service, best ever. Asante sana pale, anaitwa Chester Girl, yeah.
Sana.
Unakukubali sana. Hamujambo, hatujambo, shukran sana. Kwa hiyo mwanangu, nashukuru kwa kuweza kufika, nashukuru kwa kujibu maswali yangu. Kuna kitu ambacho nimejifunza kwa sababu mi pia nataka kuanzisha biashara japokuwa sio ya printing, lakini kuna wazo ambalo nimelipata, inshallah nitalifanyia kazi. So big up sana mwanangu, kazi yako mimi naikubali na watu wengi wanaikubali. Bloody big up sana. Naona pale Amado photographer amekubali pia. Zonto he never disappoint kabisa, mwanzo ukija kwenye jezi mashallah. Kwa hiyo wanangu, mkitaka jezi originali YB Likoni, poa Popote pale Mombasani, make sure mnaelewana kibiashara zaidi, kwa sababu kuna mitihani mingi ambayo mnamkozia mwanabiashara wakati yupo tayari kufanya biashara na nyinyi.
Ya baraka.
Kwa hiyo big up sana wale ambao wame pull up, nashukuru sana kwa kuwa hapa, kwa kutaptapu pamoja sana, tukutane tena next time. Oya, pamoja sana YB. Thanks for coming bro.
Pamoja brother, pamoja.
Hope kali.
Asante kwa kunihost.
Ah, pamoja sana. Player version I say. Hope kali mwanangu. Shukran sana jamaa, tukutane next Friday na content creator mwingine, hasala mwingine yule ambaye utapenda kuwa apatikane tena hapa.
Yeah.
Mutatagi tu kwenye posti zangu na tutamleta, tutaongea naye tuweze kujifunza.